Wanasarakasi wawili kutoka Tanzania kwa jina la Ramadhani Brothers wameibuka washindi katika mashindano ya American Got Talent. Wawili hao ambao ni Fadhili Ramadhani na Ibrahim walishinda taji hilo siku ya Jumatatu usiku, ambapo ndio ilikuwa fainali ya shindano hilo. Waliwashinda wapinzani wao wakuu ambao ni Park Drumline, V Unbeatable, Sainted na Musa Mota. Mara baada ya ushindi huo, Ramadhani Brothers walinukuliwa na jarida la US Today wakisema kwamba ushindi huu una maana kubwa sana kwetu, tuna furaha sana isiyo na kifani. Na kwa mujibu wa US Today, ushindi huo wa tuzo ya AGT ni safari ya miaka miwili ya vijana hao wawili. Yani ilikuwa ni mashindano au michuano ambayo ilichukua takriban miaka miwili mpaka kumpata mshindi. Ramadhani Brothers walipanga kufanya majaribio ya AGT msimu wa 17, lakini Ibrahim hakuweza kupata visa yake ya kusafiri kwa wakati, hivyo wakashindwa kwa msimu huo. Kwa muda wawili hao walionekana kwenye mfululizo kadhaa wa Got Talent ikijumuisha Australia's Got Talent, Got Talent Hispana na Romania Out Talent ambayo ilianzisha jukwaa lao la kwanza la AGT msimu wa 18. Katika shindano hilo, Ramadhani Brothers waliwashangaza waamuzi kwa onyesho lililohusisha mwanasarakasi mmoja kusawazisha uzito wa mwili wa mwenzake kichwani huku akipita seti tofauti. Na kama unavyojua, Ramadhani Brothers wanasifika zaidi kwenye upande wa sarakasi. Yaani hawa watu kwenye sarakasi ni noma. Hata hivyo, licha ya kuingia fainali kama wahitimu wakuu, walipoteza kwa mshindi wa msimu wa 18 Adrian Stoica na Hurricane. Na kufuatia ushindi huo, Ramadhani Brothers wanaweka historia ya kuwa Waafrika wa kwanza kutoka Afrika, sio kutoka Tanzania hapana, ni kutoka Afrika kwa ujumla, kuwahi kushinda shindano hilo la American Got Talent, na ambapo zawadi ya ushindi huo wamejipatia kitita cha mkwanja wa kiasi cha dola 250,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 637, ambapo tunaweza kusema kwa sasa wameingia rasmi katika kundi la mamilionea hapa Tanzania. Mimi naitwa Nezia Morris.